Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kule nafasi zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya dada wa taifa Mange Kimambi kurudi tena na kuanza kumtukana au kumchamba kaka wa taifa, anamzungumzia Lukamba. Baada ya Lukamba kuwa ameachana na CECY muda mrefu, sasa hivi CECY na maisha yake, Lukamba pia na maisha yake, lakini sasa Mange Kimambi ameweza kumwonea huruma sana na anamwambia kwamba Lukamba ni handsome, ni mtu mzuri, lakini pia inatakiwa astick au afocus kwenye kitu kimoja. Sio leo ni DJ, kesho anakuwa ni mwigizaji, kesho kutwa mwimbaji, kesho kutwa ni mpiga picha. Kwa hiyo ni bora ajitafute kwenye kitu kimoja, na kama ana shida ya mtaji, basi yeye Mange Kimambi amesema yuko tayari kumpatia mtaji ili aendelee kuwa na maisha mazuri, na kama anahitaji mwanamke mwingine pia wa kumlea kama alivyokuwa analelewa na CECY, basi yeye yuko tayari kumpatia, mtaji ili afocus na kwenye kitu mtaji na kumtafutia mwanamke ambaye atamsaidia mambo yake yaweze kwenda vizuri, kwa sababu kijana hatakiwi ateseke kwa sababu ya rangi yake ni nzuri, hatakiwi kuishi kwenye dhiki kwa sababu kijana ni mzuri. Sasa Mange Kimambi ameweza kuposti video ambayo Lukamba alikuwa ni kipande cha video kutoka kwenye movie yao Lukamba, na afaja akasema kwamba, akamwambia kwamba mdogo wangu pambana, pambana mdogo wangu, bila hela utatumika mjini, yani utatembea na wanaume mjini. Sisi ndo huyo kashashetuka, pesa zake za Dubai port pota siku hizi anaweka bank, hataki kuhonga tena. Ila sasa chagua kitu kimoja usimame nacho, ukue nacho. Huoni dadako nimepambana na umbea mpaka final umenitoa. Sasa wewe leo mpiga picha, kesho mwimbaji, kesho kutwa mwigizaji, kesho kutwa DJ. Mshika yote dash dash, yani utatapatapa sana. Tuliza akili dadako, sitaki ufilike mjini. Kama unahitaji capital ili usimame na kitu kimoja, niambie, mimi sinaga au adui wa kudumu, au kama vipi nikusaidie upate demu mwingine akulee. Unajua wewe ni mzuri, unastahili kulelewa. Haki vile tu wewe ni mweupe, ujue sio rangi ya kuishi kwenye dhiki hiyo. Mange Kimambi akamwambia vile. Ngoja akamwambia kwamba sijui unachambaga, sijui unamshauri, yani hata haijulikani. Sijui unamchamba, sijui unamshauri, yani mpaka mimi nimeshachanganyikiwa. Maana hapo namwambia mara anasema kwamba yani mwenyewe sijaelewa, si anamshauri, si anamchamba, yani vyote kwa pamoja, ila kikubwa ni ajulikane kuwa kwenye vita kashindwa na dada na wale waliokuwa wanamsapoti wamepeperuka siku hizi. Wanasema kwamba angetulia kwenye picha tu. Huyu anamwambia kwamba huyu mwamba angetulia kwenye picha basi ingekuwa ni vizuri zaidi. Huyu akaja mwambia kwamba tatizo anataka, Mange Kimambi akamwambia kwamba tatizo anataka kuwa star. Yani instead of kupiga picha anataka yeye ndio apigwe picha. Tatizo linaanzia hapo. Yani angetulia sehemu moja angekuwa na mafanikio makubwa sana. Wasema kama mtafutie mzungu gari bovu huvutwa na gari zima. Wasema kama ni shida inaanzia hapo, anataka kila kitu yeye afanye. Wasema kama Kimambi, mimi kila siku nasema kuwa kwa nini usirudi huku Bongo, ase mama anaweza badilisha mawazo ukawa hata makamu wa rais. Wasema kama mchukue wewe, ni HB yuko vizuri sana. Wasema akasema kwamba Mange Kimambi sasa unataka aonekane. Wasema hata biashara, mfanya biashara daily anaingiza vitu vipya na wakijaribu kipi kitauzika, acheni kumpotosha. Kwa hiyo yeye anajaribu kila kitu akiamini huenda kuna kimojawapo kinaweza kikamtoa na kikauzika vizuri mno. Wasema sasa kosa lake ni nini? Kujitafuta ama? Maana inabidi atucomment kwa adabu kuwahi kupata connection zetu hata sisi tusiojulikana. Wasema hii inaitwa michambo fresh. Wasema da, anyway, Mange nina account yangu ya Mange nina account yangu ya Mange Kimambi. Nataka kubadili mfumo wa ulipaji kutoka Kadi Bank to M-Pesa, but still inakataa kunipa hiyo link. Nawezaje ili niweze kulipia kwa M-Pesa? Okay. Wasema eti wewe ni mweupe ujue nani alikwambia wanaume weupe ni wazuri dada Mange. Wasema kwa hiyo utampa demu amlee au unampa mtaji? Tujue kitu kimoja kwanza. Wasema kwamba kichambo chenyewe kina manufaa kweli kweli. Wasema kwamba dada yangu hata mimi ni mweupe, nitafutie basi huyo mwanamke wa kunilea, maana maisha haya kupambana mwenyewe nimechoka.
Wanasema kwamba Lukashi siku hizi kashachoka kweli kweli, yani maisha yamempiga sio bure. Wanasema Bongo mnapenda sana umbea, wewe unakuja kucomment hapo, cha ajabu unatumia Infinix. Hebu kaeni kimya. Lukamba hana dhiki ya maisha kama mnavyofikiria nyie. Wanasema Lukamba nilitaka kumtagi au basi ngoja tu nimwache aje ajionee mwenyewe baadaye. Wasema Mange unatafuta content tu. Lukamba bro, piga kazi alafu kaa kimya. Huyu mwanamke anatafuta content kupitia wewe, anataka apate pesa kupitia wewe. Wasema kwamba hii kitu kama mandonga tu, ukimchamba kama hujamchamba na ukimchamba kama hujamchamba. Wasema kwamba mwanangu Lukamba, pambana, usiangalie maneno ya watu, wewe piga kazi, maisha ndo haya haya tu mzee baba. Wasema kwamba maisha kujitafuta, kila mmoja akapitia struggle zake mpaka pale mifereji inapotulia na kutiririsha pesa bila kuona kibao. Mungu wetu sote na ndiye mtoa riziki kwa kila moja kwa nukta yake. Wasema umempa makavu yake asije kulalamika. Wasema freestyle jamani, umemchamba lakini kipore. Wasema ni dikota yake ya picha ya Emajex sijui pale Sinza kang'oa na bango na hisi kashatoka pale, sijui yuko wapi siku hizi. Wasema unajua maisha kila mtu hapa duniani anapambana tu kivyake, mwacheni basi mwamba. Wasema Mange Kimambi, ila wewe Mungu akuzalilishe kama unavyowazalilisha binadamu wenzio. Kila siku wewe ni kuwazalilisha tu wenzako. Mange Kimambi una mitego. Hapo anataka Lukamba ajibu ili vita iwe nzito kweli kweli. Wasema hiyo kazi yako ya umbea tu, naomba utuambie mpaka sasa ushaingiza shingapi tangia bukubuku mpaka sasa hivi 2000, na sijui kama kweli hiyo pesa ambayo unasema unaingiza ni za kweli au ni za kuongeza tu masifuri. Wasema kwamba maziwa fresh hayo hayajaganda haya, mimi napita tu jamani. Wasema Damange wewe ni wewe mwenyewe huna msimamo. Sasa unatupa dem wa kumlea na mtaji ili okay. Wanasema kwamba kwani huyo ni nani wazee? Mimi simjui, nikajua ni Jemerod. Wanasema tatizo aliambiwa nimpe mkono tushindane, matokeo yake ndo haya sasa. Amempa mkono na Siba amepotea kabisa kwenye game. Wanasema sikuwahi kutegemea kama Mange ni mchokozi hivi. Kwa hiyo unataka Lukamba kujibu aanze kuamshia tena vita nyingine. Kwa kweli mimi sijapenda unachokifanya dada wa taifa. Mwache kijana wa watu, anajitafuta na siku moja atajipata. Maisha ndo haya haya, maisha ndo haya. Kwa hiyo naomba usimsumbue kijana wa watu, bado anajitafuta. Hope atajipata one day. Ni swala la muda tu, Mungu atamwezesha, atapata na yeye kile anachokihitaji. Bwana, hizo ni comment za watu, sio na maoni gani? Comment yako chini hapo, baadaye endapo Mola akijalia.